Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Mheshimiwa Rais, kwanza ninakushukuru sana na mimi kunipa fursa hii kuongea na wananchi wenzangu hapa Mpanda na Katavi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, hapa Mpanda upatikanaji wa maji kwa sasa au mahitaji ya maji tulionayo yanayohitajika ni lita milioni 10 kwa siku. Uzalishaji kwa sasa ni lita milioni 4.19 kwa siku, kwa vile kuna upungufu kubwa wa maji katika mji huu wa Mpanda. Mheshimiwa Rais, ili kutatua tatizo hili, serikali yako kwanza ililolifanya ni kujenga bomba kutoka kwenye tenki la Manga mpaka hospitali, ambapo tunajua hospitali ni sehemu muhimu kupata huduma ya maji, na mradi huo umegharimu takriban shilingi milioni 578. Mradi wa pili ambao tunatekeleza hapa ni mradi wa Ikolongo namba 2. Tunajaribu kuboresha chanzo cha maji cha Ikolongo ambayo tunaita Ikolongo namba 2. Mradi huu unaharimu takriban shilingi bilioni 2.9 au mkataba wa mwanzo ulikuwa ni shilingi bilioni 2.9, lakini baada ya kukaa na mkandarasi na tukaamua mabomba yote tununue sisi wenyewe serikali, mradi huu sasa unajengwa kwa shilingi bilioni 2.3. Shilingi milioni 600 ambazo tumesevu kwenye mradi huu tutatumia kwa ajili ya usambazaji kwenye mji huu hapa wa Mpanda. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika mradi huu ambao utakamilika mwezi Disemba mwaka huu, tutaweza kuongeza uzalishaji wa maji mpaka kufikia lita 2.6 kwa siku. Kwa ujumla mpaka kufikia Disemba tutakuwa na lita milioni 6.67 kwa siku, ambao hiyo itakuwa ni ongezeko kubwa ukilinganisha na sasa lita milioni 4 kwa siku. Mheshimiwa Rais, ili kuendana na ongezeko hilo la maji, serikali yako imeamua kujenga tangi kubwa lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 1 ambao gharama yake takriban shilingi milioni 427. Mradi huu vile vile utamalizika mwezi Disemba. Mheshimiwa Rais, kuendelea kupanua au kuongeza uzalishaji wa maji, serikali yako imeamua kuendelea tena kuboresha chanzo cha maji ya Ikolongo namba 2 ambayo sasa itakuwa ni awamu ya pili. Gharama yake itakuwa takriban shilingi bilioni 1.5. Baada ya maboresho haya yote, mji wa Mpanda utakuwa na uzalishaji wa maji karibuni lita milioni 9.3. Tunaamini maji hayo yataweza kuwahudumia Watanzania wengi na itafika uzalishaji wa matumizi ya maji takriban asilimia 92. Kazi kubwa itakayoendelea nayo ni kutandika mabomba kwa ajili ya usambazaji katika maeneo mbalimbali ya mji huu. Mheshimiwa Rais, ili kutatua tatizo la maji la kudumu wa mji huu au Mpanda, tuna mradi mkubwa kuchukua maji kutoka Ziwa Tanganyika. Mji huu umo kati ya miji 28 ambao tumepata ufadhili wa mkopo kutoka India wa shilingi trilioni 1.2. Kwa vile baada ya kumalizika mradi huo, tunaamini sasa mji wa Mpanda utakuwa na maji ya kutosha, maji ambayo yanaweza kutumika kwa kiasi ya miaka 40 inayokuja huko mbeleni. Mheshimiwa Rais, lakini serikali yako hakuishia hapo tu. Katika mkoa huu tuna miradi takriban yenye gharama shilingi bilioni 10.08 ambayo inaendelea. Kwa mwaka huu kwenye bajeti yetu tumeweka takriban shilingi bilioni 8.4 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za maji katika mkoa huu wa Katavi. Ninaomba niwahakikishie ndugu zangu wa Katavi, tatizo la maji sasa linafika mwisho. Hivi karibuni tunaamini kama tulivyoahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, katika mji huu upatikanaji wa maji utakuwa asilimia 95. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kunipa heshima hii na mimi kuwasalimia wananchi wa Katavi.